Begi huku kuna pesa huko.
Uweze ukakosa bunda humu, umeona eh? Humu kwenye begi humu bwana.
Bana, ndo mambo ya tajiri Chui.
Umeona kama mambo kama haya? Humu kwenye begi, humu kwenye begi. Kwa hiyo kuna pesa ambayo tunakuwa tunatembea nazo, ni uhakika, umeona? Bado kuna mabunda hapo, au ni hata yote hapo zaidi ya 10 humu.
Bana, wewe toa yote tuyaone mabunda ya pesa.
Hapana bwana, yako mengi sana. Yako mengi sana, yako mengi sana mzee. Kwa
Bana, hii tukizungumza hapa ya mabunda ya pesa ambayo umeyatoa yanafikia kiasi gani hapa?
humu kuna mabunda haya nimeyafunga milioni 15 15. Kwa hiyo yako kama matano hivi.
Milioni 15, milioni 15.
Yako kama matano, sina kwa shilingi ngapi pale. Maana sijui hata hesabu.
Milioni 30.
Nafika 30 eh. Hiyo ni pesa ambayo nakuaga nayo, lakini kuna mabunda mengine tumeacha kwenye gari pale. Unajua?
Yes bana, tunafahamu kwamba mambo mengi yanafanyika kupitia mitandao ya kijamii, lakini kubwa ni kuhusiana na jina la Tajiri Chui kupitia upande wa TikTok kule. Jamaa amekuwa na kijiji chake sana, kwa sababu kama umemfuata kupitia mtandao wa TikTok utakutana na hizi mambo. Jamaa amekuwa ni mtu wa kushow pesa. Sasa watu wengi wanataka kujiuliza kama jamaa ana pesa inakuwa vipi na ni kitu gani ambacho kinasababisha jamaa. Mambo ni mengi sana yanazungumzwa kutoka kupitia mitandao ya kijamii. Binti Kigoma TV tukasema sio kesi, ngoja tumfuate mshikaji tupige naye story mbili tatu, lakini tu tufahamu mambo mengi zaidi kuhusiana na Tajiri Chui. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje mwana?
Kama kawa.
Swali, mambo yanaendaje?
Bana, Tajiri Chui.
Yeah, ndio jina langu.
Onyesha sana pesa kupitia mitandao ya kijamii kule.
Yes, unajua ile kuwaaminisha watu kwamba jina la tajiri halijajileta, nimepewa na watu, lazima nionyeshe uhalisia ulivyo. Kwa hiyo jina la Tajiri Chui ni jina ambalo nimepewa na mashabiki zangu. Shida vizuri. Kwa hiyo kutoka leo Party Poems, sasa hivi nimekuwa Tajiri Chui. Na vile vile hata nikaongezewa lingine nikaitwa Mapesa.
Mapesa.
Kwa hiyo nimekuwa na majina mengi sana, lakini jina langu ni Tajiri Chui, ndio hilo ambalo nalitumia kwenye mtandao wangu wa kijamii.
Okay, sawa, jina lako ni Tajiri Chui. Means kwamba utajiri upo kweli ama ni jina tu ambalo tunalitumia?
Hiyo ni uhakika kwa sababu mpaka watu wakakuita tajiri mwanangu, watu wamekuchunguza sana, wameangalia hapa na hapa, wamekuamini, wamekutrust.
Na muonekano wa kitajiri unaonekana kabisa.
Ya uhakika mwanangu, unajua hatuwezi kuigiza maisha kwa sababu sometimes inatakiwa tuonyeshe uhalisia kwamba tunavyoishi, yani tunavyoonekana kwa mtandao na uhalisia wetu ndio hivyo hivyo, yani unavyoniona kwa mtandaoni na the way unapokutana na mimi ni vile vinavyoishi mwanangu. Yeah.
Yaani hakuna mabadiliko yote. Wewe ambavyo unamkuta Tajiri Chui anatamba na vibunda vya pesa kupitia TikTok, ndio jinsi ambavyo utamkuta mtaani hivyo hivyo.
No faking life man. No faking life.
No faking life.
Yeah, no.
E bana, una kidani hichi hapa hiki nikikitazama bwana, hii ni bei mbaya hii.
Yes, hiki kidani bwana, nilinunua hiki kidani pamoja na hii saa. Hiki kidani nilinunua kama,
Uoneshe vizuri, uonyeshe vizuri wavione.
yes, kidani cha hapa hichi. Unaona cheni? Hizi cheni nilizichukua kuna siku nilienda Iraq, sawa? Nilichukua cheni hii kama dola 15,000.
Dola 15,000.
Ambao kama milioni 30 ya Tanzania. Alafu hii saa nilichukua kama dola 30,000.
Dola 30,000.
Yeah, ambao kama ni milioni 70 za Kitanzania hivyo.
Wewe ina maana wewe full unatembea na utajiri wa mtu hapa.
Yeah. Yeah, uhakika bado kuna pete hapa hizi hapa hizi. Siwezi kuelezea sana. Maana yake hapa niko full na mtaji.
Nataka kufahamu, hebu wafungue kabisa, unatembea na shilingi ngapi ili kuona zile mambo za ajabu zisiwepo kabisa.
Wanaona mimi? Yaani mimi maana yake ninapokuwa natembea tu barabarani, kuna pesa ambazo nakuwa nazo za kutembea nazo, zingine zinakuwa kwenye gari, zingine nakuwa nazo kwenye begi. Kuna pesa ambazo ziko benki, kuna pesa zipo kwenye simu, umeelewa? Kwa hapa tukiangalia mbili tatu hapo kwenye nani, uweze kukosa pesa humu.
Kwenye begi huku kuna pesa huko.
Uweze kukosa bunda humu, umeona eh? Humu kwenye begi humu bwana.
Bana, ndo mambo ya Tajiri Chui.
Umeona kama mambo kama haya? Humu kwenye begi mzee.
Bana, bodyguard upo vizuri hapo.
Humu kwenye begi. Kwa hiyo kuna pesa ambazo tunakuwa tunatembea nazo, ni uhakika, umeona? Bado kuna mabunda hapo, au ni hata yote hapo zaidi ya 10 humu.
Bana, wewe toa yote tuyaone mabunda ya pesa.
Hapana bwana, yako mengi sana. Yako mengi sana, yako mengi sana mzee. Kwa
Bana, hii tukizungumza hapa ya mabunda ya pesa ambayo umeyatoa yanafikia kiasi gani hapa?
humu kuna mabunda haya nimeyafunga milioni 15 15. Kwa hiyo yako kama matano hivi.
Milioni 15, milioni 15.
Yako kama matano, sina kwa shilingi ngapi pale. Maana sijui hata hesabu.
Milioni 30.
Nafika 30 eh. Hiyo ni pesa ambayo nakuaga nayo, lakini kuna mabunda mengine tumeacha kwenye gari pale. Unajua? Kwa kuna pesa ambayo nakuwa nazo kwenye begi na acha kwenye gari, kuna mabunda mengine hapo kwenye simu humu. Maana kwenye simu yamejaa kwanza huko.
Kwenye simu kuna shilingi ngapi humo?
Au kwa kuhesabiki ndugu yangu.
Kama milioni 100 au milioni 200.
Of course kama unavyoona hivi laini zangu bwana ni laini ambazo nimezipanua kidogo ili ziweze kuingiza pesa nyingi sana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna pesa ambazo ni nyingi tu, haiwezi kuhesabika mzee.
Pesa nyingi ambayo haiwezi kuhesabika. Na huku kwa upande wa simu bado hatujaenda kwenye akaunti zako.
Yes, bado kwenye akaunti za benki bado akaunti za benki kwanza nazo kama 4 hivi. Umeelewa vizuri? Yes, ni laini za simu nazo kama 4 pia na zenyewe
Na zote zina mzigo wa kutosha.
zote nimegawanya pesa. Yaani kila laini naingiza milioni 10 10. Hizo laini za simu hizo.
Lakini Tajiri Chui, I think ni moja ya comment ambayo umekutana nayo kupitia posti zako ambazo unaziposti. Kuna watu wana doubt, huyu Tajiri Chui hizi pesa anapata wapi? Ama amejiunga kupitia vyama vya kishetani, sijui unanielewa. So doubt zimekuwa nyingi sana. Umekutana na doubt kama hizi?
Unajua watu wakianza kukuhisi, mshahara vizuri, pale watu wanapoanza kukuhisi kitu fulani, hujua kuna vitu ambavyo umeimprove, yani umetoka hatua fulani kwenda hatua fulani. Kwa hiyo wacha watu wahisi, wacha watu wakadirie maisha.
Lakini sisi tutaendelea na Freemason.
Sisi tunaendelea na maisha yetu. Ufrimason ya
Ila wewe upo kule
wanasema kisicho na siri hakina utamu.
kwamba umejiunga na Freemason.
Kisicho na siri hakina utamu. Kwa hiyo wacha maisha yaendelee, au sio?
Kwamba kisicho na siri, kwamba kuna siri behind ya hizi pesa.
Hakina utamu. Kwa hiyo wacha iendelee kuwa siri, watu waendelee kuishi, sisi pia tuendelee kuenjoy, au sio? Ya, kwa ndo maisha yetu yako hivyo mwanangu.
Okay, sawa, kuna jamaa ambaye naye anajinasibu kwamba kwa Tanzania yeye ana pesa nyingi sana na I think kama akiona hii clip yako atasema kwamba wewe mwezi kwa pesa. Yeye anajiita namba moja kwa watu ambao wana pesa. Kwa jamaa anajiita Godlove. I think unamjua. Huyu jamaa anajiita kwamba ana pesa na wewe unasema kwamba una pesa. Sasa wewe na yule nani ambaye ana pesa nyingi sana?
Yule bwana ni kijana wangu kwanza.
Yule kijana wako.
Yaani kwanza ananirespect, ananiheshimu. Godlove ananiheshimu sana, ni mwanangu ambaye tunawasiliana kila siku. Yeye mwenyewe ukimtajia jina la Tajiri Chui ananiheshimu kwanza, ananirespect kabisa. Kwa hiyo ni mwanangu ambaye siwezi kuongelea sana kuhusu upande wake, lakini yeye mwenyewe pia ananiheshimu na anajua.
Kwamba nani mwenye pesa?
Yes, anajua kama mimi bwana niko watu wa fulani. Kwa hiyo wale wote tunaweza kusema ni vijana wangu wale, umeona? Kwa hiyo ni vijana wangu ambao wanafuata nyayo zangu. Anazo, hatuwezi kusema kama ana pesa, lakini anazo, lakini haziwezi kufikia pesa zangu mimi.
Haziwezi kufikia pesa zako wewe.
Hata robo bado.
Bana, kwa mtu ambaye anakufuatilia sana this time kupitia Binti Kigoma TV, angependa kufahamu Tajiri Chui ukiachilia mbali pesa ambazo anazionyesha, ni vitu gani vya thamani ambavyo anamiliki?
Unaona kama sisi bwana, sisi ni wale vijana ambao tumepambana sana mpaka sasa hivi kwa umri mdogo huu tumejenga, tuna magari, yani tuna maisha fulani mazuri ambao
Kwamba una mjengo
mzee uwezo kumiliki pesa kama hizo, sababu hapo unaona mjini hapa ukiwa na milioni 2 unamiliki kiwanja, unaona vizuri. Sasa hizi nimekuonyesha hapa mabunda kadhaa.
milioni 30.
Yeah, milioni 30 hizi hapa hizi. Sasa ukose kumiliki hata kiwanja cha milioni 2.
Haiwezekani.
Kwa sisi tumejenga, tujenga kitambo, tushasahau kama kuna kujenga tena. Sasa sio nyumba moja, umeelewa? Tumejenga sehemu mbalimbali. Tumewekeza biashara mbalimbali, biashara nzuri. Bado pia tuna vyombo vya usafiri ambavyo vinafanya biashara. Kwa hiyo maisha yanasonga mzee.
Maisha yanasonga.
Ni vijana ambao hatubaitishi, umeelewa vizuri. Kwa hiyo tuna miradi mbalimbali. Hivyo maana tunachangia ushuru serikalini. Maisha yanaenda.
Changia ushuru.
Ya
Bana, tumezungumzia kwa way ambavyo muonekano wako, way ambavyo una kosti kama milioni 30 hivi umeniambia. Sasa kwa wale ambao wanataka kufahamu kwamba dere rutini ya Tajiri Chui ile siku yake mzunguluko waga anatumia kiasi gani hivi
matumizi ya siku bwana, kwa sababu nikisema matumizi ya siku tuseme kwenye milioni 10 hivi siku moja, kwa sababu hapo unapoona hapa na huyo hapo huyu bodyguard wangu unamuona huyu?
kwa siku moja?
Huyu mwamba
Unamlipa shilingi ngapi kwanza?
usimuone body limejaa hivi, mwamba anakula vizuri, mla vizuri. Kwa hiyo anakula mshahara wake vizuri, mla vizuri.
Huwa anakula shilingi ngapi yani kwa mwezi?
Huyu bwana mimi simlipai kwa mwezi.
Unamlipa kwa siku?
Mimi namlipa kila siku hata kama akiwa amelala nyumbani.
Na kwa kila siku jamaa anachukua shilingi ngapi?
Huyu bwana ni hela ndefu, hatuwezi kuhitaji hapa, ni hela ndefu sana kwa sababu hatutaki kuwatia wasiwasi watu wengine. Umeelewa? Lakini ni hela ndefu sana. Yeah.
Pesa ndefu sana.
Ni pesa ndefu sana. Hatutaki kuwatia wasiwasi.
Vipi kuhusiana na uwekezaji kwa Tajiri Chui? Tumewekeza kwenye kitu gani ambacho kina some impact sana kwa mtu ambaye akikisikia this time?
Yeah, of course bwana, mimi cha kwanza kabisa mimi nimebezi sana kwenye mambo ya kilimo. Kilimo nimewekeza sana mashambani kule, umeelewa vizuri? Wow, kufika mashambani kwa Ifakara wapi? Sisi ndo wale vijana ambao tunajulikana wakulima konki, umeelewa vizuri? Kwa
Kumbe hizi pesa zinatoka kwenye kilimo eh?
mimi sio kwa kilimo tu, nimewekeza miradi mbalimbali. Sasa ukienda kwa upande wa kilimo nimewekeza, upande wa mifugo nimewekeza, upande wa usafiri kama mabajaji, manini hivi Uber hizo tunajua Uber hizi nimewekeza. Kwa hiyo kila kitengo nimewekeza. Nimewekeza.
Ni package kubwa sana.
Sasa nilivyowekeza hivyo nimewachia watu wao waanze kunikadiria maisha sasa. Unajua bwana huyu hivi huyu hivi.
Wale watu ambao wanazungumza sana kwa mitandao ya kijamii.
Mimi naachia wao tu waanze kugombana huko. Kumbe sisi bwana ni wale vijana ambao tulijiongeza tukawekeza mapema. Yes.
Na vipi kwa comment, yani unaposti clip ukiwa unashika mapesa kama hivyo, then inakuja comment negative kwa mtu. Wewe unaichukuliaje ile comment kama ile pale?
Pia comment bwana sio tatizo. Unajua iko hivi. Mimi ni mtu ambaye huwa si focus sana kwenye mambo ya nini watu wanachosema. Mimi na focus kwa nini ninachokifanya mimi. Umeelewa vizuri? Mimi naelewa, unajua bwana mafanikio sio marahisi kama watu wanavyofikiria. Huwezi ukatusua mjini hapa bila kuloga pia. Hiyo inajulikana.
Mimi kwamba na wewe umeenda kwa Sangoma.
Ya, hilo lazima mwanangu, hilo halikwepeki. Sisi ni vijana ambao
Ah, umeua.
lazima uwe na mtu wako ambaye ni mganga unayemwamini au watu fulani ambao kuloga sio kuua.
Wewe kama umeua.
Kuna kuloga
Sema kwamba ili upate pesa lazima utoe kafara hapa.
hapana, kuna uchawi unaweza ukaloga tu pesa ikakupenda ikakukubali nyote ikawaka hivyo. Unajua eh? Yeah, kuna uchawi wa pesa na kuna achana na uchawi wa kuua watu. Hausaidii.
Yes bana tajiri, na tunafahamu kwamba kuna show ambayo uliifanya. Hem, tuambie kuhusiana na ile show kwa sababu pesa nyingi sana tulizimwaga mle.
Yes, kuhusiana na show ya juzi bwana, ile ya Kisarawe ni show ambayo tulipata mwaliko kwa ajili ya kusindikiza mwenge, umeona? Yes, tuliperform vizuri kwa sababu ni show ambayo ni ya serikali, afu serikali yenyewe ndio inatuamini sisi vijana sasa hivi. Ya, na inaniamini mimi ndo tajiri Chui, ndo kijana ambaye anafanya show akiwa jukwani. Sina kama mchezo midogo midogo. Kwa hiyo bwana, nilifanya show, watu wengi sana wamestuka sababu ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kufanya show. Watu wengi hawajai kuniona nilikuwa na perform. Nilionyesha kipaji, show imeenda kweli kweli, imetembea sana. Kuna clip ambazo zimetembea mpaka sasa hivi bado zina trend kwenye mtandao huko. Kwa hiyo show ilikuwa nzuri na tumeifanya kama inavyopaswa.
Ni kiasi gani tumekimwaga pale kwa mashabiki?
Of course pale mashabiki nilitoa zawadi na mpaka sasa hivi kuna show ambayo inakuja tena hapo kesho, sawa? Kuna mazawadi ambayo nimeandaa kibao, sio vizuri. Kwa
Kama zawadi gani ambazo umeziandaa?
mzee, mimi nikiwaka sehemu yoyote nisipotoa pesa kwa mashabiki zangu lazima niwe na
Siku kama haijaenda vizuri kabisa.
anajiona kama sijisikii, sababu napenda mashabiki zangu ninapokuwa na perform. Nisipo nigawe pesa, aidha nigawe zawadi, kama sio manguo, mashati, matisheti, viatu, yeah, hivyo na makofia.
E bana, tunakuona na huyu bodyguard na anaonekana sana kwa Harmonize. E bana, inakuwaje?
Ah, fresh na kwaje?
Makawa. E bana, tunakuona sana kwa Harmonize.
Unyama ni mwingi.
Vipi leo tupo kwa tajiri Chui?
Sio jambo la kushangaza kwa sababu Chui na Harmonize ni familia. Na isitoshe katika utendaji wangu wa kazi ndo nafanya watu wengi wanakuwa wanavutiwa na mimi kwa sababu mimi nipo kwa Harmonize, lakini Chui ameniambia ana jambo lake, alafu nimevutika, alafu nimeshindwa kulikataa kwa sababu sisi sote ni watafutaji. Ukiniona nipo hapa natafuta. Kwa siku zote mimi naangalia maslahi.
Yeah.
Kwa maslahi yamenivutia kiasi.
Naomba nikukatishe kwanza mtangazaji. Oa. Hivi sikiza nikwambie, ashakwambia kwamba huyu yupo kwa Harmonize lakini yupo kwangu sasa hivi, sawa? Yaani ninaposema kwamba ni tajiri Chui, maana yake amekuja kwa tajiri sasa. Umeelewa vizuri?
Amekuja kwa sehemu yenye pesa.
Amekuja kwa tajiri, ninaposema kwa tajiri sio huyu tu, sawa? Huyu kuna huyu alafu kuna madensa sawa? Nimemnyang'anya mpaka Babalevo madensa mzee.
Acha masiala.
Mimi ninachokwambia na madensa wa Baba Levo.
Balevu huyu huyu wa Wasafi huyu.
Babalevo hana hela. Kwa hiyo sio unaposikia kwamba au nikuonyeshe mizigo. Naona kama tunasainiana hivi.
Hebu itoe tena, hebu itoe.
Oa. Hivi nitoe mizigo mzee, ninaposema tunapoongelea hela.
Sasa tukatoa na hizi step like.
Tunaweza kuzitoa lakini sema muda hautoshi bwana, muda
Muda uturuhusu au sio bana?
hauturuhusu. Umeona? Kwa tunaposema kwamba
Bana,
naposema tajiri, maana yake jina la tajiri halijajileta hivi. Kwa hiyo watu wengi sana nimekuwa nikifanya nao kazi wa kutoka kwa Harmonize, lakini huyu mwamba Nilimchukua kutoka na utendaji kazi wake. Huyu mwamba yuko vizuri sana. Ni mwamba ambaye anafanya kazi, yani anajua kazi yake kwanza, ni mzoefu wa kazi.
Anapambana vizuri sana.
Anapambana vizuri. Kwa hiyo sio huyu tu, na baadhi ya madensa kama nilivyokuambia nimemnyang'anya Babalevo kwa sababu wanaona watu ambao unajua kuna watu ambao wanaweza kufanya nao kazi alafu kwenye ulipaji anaanza kulialia, wanakuwa mieyusho.
Miayusho sana. Babalevo akawa na miayusho sana kwenye kulipa.
Na Babalevo alipi. Sijajua kwa Harmonize Babalevo ni mieyusho, lakini sijajua kwa Harmonize ulipaji wake, ila mwamba kanyosha maelezo hapa, nadhani umemsikia.
Sana.
Lakini sasa hivi yupo kwa tajiri kabisa, sehemu sahihi, kazi inaenda vizuri, anakula vizuri na bodi limeongezeka tofauti na alivyokuwa.
Anakula vizuri.
Tofauti na alivyokuwa kwa Harmonize ujue. Yeah.
Bana tajiri, tumalize kwa ambao anatufuatilia kupitia Binti Kigoma TV.
Yes, bwana, kwanza Binti Kigoma bwana, nashukuru kwa kunitembelea mazingira yangu hapa. Nawakaribisha tena next time, lakini pia mashabiki zangu bwana, naomba muendelee kusupport Tajiri Chui kwenye YouTube. Andika tu Tajiri Chui, jina lingine Leopard Poems bwana, ndio jina langu. Nenda ka subscribe, tuna makazi, kuna mapiano ambayo linakimbiza huko YouTube. Hatari, mwendo wa kuenjoy tu. Kwa hiyo mwanangu, kaa karibu na page yangu, kuna mazawadi tele pia TikTok. Ukienda Tajiri Chui TikTok utanikuta kule na vijana kibao. Nikiingia live mara moja 1000. Watu 1000 wanakuwa kwenye live yangu.
Watu 1000
Kwa hiyo Binti Kigoma nakukubali sana.
Bana, asante sana.